Yasin Saidi. Mzamiru eka pasi ndani huko, na kwenda nje, penalty goal kick. Hakuwa Mwamba Lusaka wala hakuwa Jean Otos Baleke. Mpira unakwenda nje. Mzamiru Yasin aliweka mzuri, akaukosa Jean Baleke na akaukosa pia Mwamba Lusaka, na mpira ukaenda nje. Aliuparaza kama sio kuhukumiwa. Lusaka penyeza pasi kwa Mohamed Hussein, eka pasi chini chini, offside. Alikuwa katika eneo la kuotea Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hiyo hapo iliyohukumiwa na line 2 kuwa ni offside, akihukumiwa kuotea Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Salum Kapombe, show me the way, lazimisha cross ndani, anaikamata uzuri Jonathan Nahimana. Nahimana, mpira wa kurusha Ngoma, anapita mwenyewe Ngoma, ameitambaliza sasa kwa Mohamed Hussein. Nani amemuona? Weka ndani huku Ngoma, goal kick. Kazi kubwa anaifanya Fabrice Luamba Ngoma. Mohamed Hussein aliona, lakini mpira wa mwisho kutoka kwenye kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma ukachagua kwenda nje. Katika NBC Premier League. Fabrice Ngoma, bado mpira uko mchezoni. Mohamed Hussein lazimisha cross ndani huku, wanakataa Namungo. Konde Boy, Luis Jose Miquissone, Mzamiru Chilunda, Konde Boy, Yasin kwa pasi pembeni huku sasa Shaban Idi Chilunda. Chilunda anaunyaka mlinda mlango baada ya kupunguzwa kasi mpira ule. Shaban Idi Chilunda jaribio lake la kwanza akifanya kazi nzuri na kuingia katika eneo la hatari, lakini walinzi wa Namungo wanaendelea kuwa bora katika mchezo huu kwenye uwanja wa Uhuru dhidi ya Simba. Kwa Mohamed Hussein Zimbwe ka cross ndani, Chilunda anakataliwa. Bado John Bocco, Shomari Kapombe, Moses Phiri, Miquissone, Mzamiru Yasin kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Jean Otos Baleke, Baleke kwa pasi kwa Luis Miquissone, wanakataa na kuondosha Manuel Asante. Yasin na Mali, Shomari Kapombe anainyonga cross ndani kumtafuta John Raphael Bocco, anauset, anakataa Hamisi Alifa Nyenye, inawekwa back header kwa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Anaipiga pasi imesambazwa mpaka alipokuwa Shomari Kapombe, weka cross ndani huko Baleke, bado Mohamed Hussein Zimbwe Junior anaiacha kwa Shabani Chilunda, goal kick. Wamenyanyuka, wamenyanyuka Simba. Sasa anapelekwa mafuriko. Shabani Chilunda jaribu kukevu, lakini hesabu zake zikakataa na mpira ukaenda nje. Ni shot off target. Uwanja wa Majaliwa, Jean Baleke amefanikiwa kuondoka na mali. Mzamiru Yasin, Shomari anaulazimisha tena ndani. Shomari Kapombe anatoka mlinda mlango, anaukamata uzuri kabisa Jonathan Nahimana. Ni wachezaji wawili tu. Jose Miquissone, Konde Boy weka kona ndani huku inakataliwa. Anaekewa tena Luis Jose Miquissone, anauchapa kofi ule mpira kwa Kenneth Juma, wanakataa tena Namungo. Mzamiru Yasin Chilunda ameweka kwa Konde Boy Luis Miquissone, anajaribu kumpunguza mtu Luis Jose Miquissone, ni foul. Ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Namungo. Dakika 3.5 zimesalia kutimia 90 za kuhesabu. Luis Miquissone anajaribu kumpunguza Emmanuel Asante ambaye alitumia mwili kumdhibiti Luis Jose Miquissone, na ni mpira wa kutengwa sasa. Madhambi mara 22, mara 14 wakicheza Namungo. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa nyuma ya mpira. Anaondoka Konde Boy na kumwacha Zimbwe Junior. Bila shaka atapiga in swing free kick. Watavuna nini Simba katika dakika zilizosalia katika uwanja wa Uhuru dhidi ya Namungo? Mohamed Hussein